Hafla hii ya upandaji wa miti katika eneo la soko la Katesh, na wadau wakubwa katika utunzaji wa hii miti ni ninyi ambao ni wafanyabiashara katika soko hili. Niendelee kuhamasisha wananchi wa Hanang' waweze kuendelea kupanda miti katika maeneo ya nyumba zao, lakini pia maeneo ya makazi au biashara ambako wanafanya. Na ninyi pia niendelee kusisitiza utunzaji wa miti hii kama ambavyo mnaona ni jukumu letu kwa pamoja viongozi, lakini pia wananchi kuhakikisha kwamba tunapanda miti ili kuweza kutunza mazingira, lakini kuzuia mmomonyoko wa udongo kulingana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Lakini zoezi hili limeambatana na kuelekea siku ya uhuru ambayo inafanyika 9 Disemba. Kwa hiyo tumeanza leo tarehe 7 kwa kupanda miti, mimi pamoja na wakuu wa idara pamoja na wakala wa misitu Tanzania TFS. Niwashukuru sana kwa kushiriki, lakini pia kutoa miti hii ambayo leo tunakwenda kuipanda katika maeneo mbalimbali. Tumeanza asubuhi na sasa tunaelekea kumaliza. Niendelee kuhamasisha wananchi waweze kuwa na utayari katika kupanda miti, lakini kufanya usafi katika maeneo yote, kupanda maua. Sisi tuahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika juhudi za wananchi kufanya shughuli hizi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lengo la wilaya yetu ni kupanda miti 1,500,000. Hii 1,500,000 usipopanda wewe, akapanda mtoto, wakapanda vijana, kina mama, watu wote, tusipopanda miti hatutafikia lengo. Sasa mimi niwahamasishe tu kwamba TFS tuna miti ya kutosha. Ukihitaji kuchukua miti unaandika barua, unafika ofisini, tunakukabidhi miti kwa idadi unayoitaka. Tupande miti ya matunda, tupande miti ya kivuli, tupande miti ya mbao, tupande miti kwa kadiri tutakavyoweza. 1,500,000 ni miche ya miti mingi. Kila mtu akishiriki tutafikia lengo.
Kwa hiyo muitunze hii miti hapa, wengine muhakikishe inakuwa, watu wasiichukue wakidhani kwamba watashindwa kupata miti. Miti inapatikana bure kama mlivyokwisha tangaziwa. Kwa hiyo hii muitunze na tutapita kuikagua. Miti inatolewa bure, maana yake nini? Mtu ukishapewa bure, maana yake wakati tunakagua tukikuta umekufa utaununua. Sawa jamani? Kwa hiyo tushirikiane kutunza mazingira, lakini kubwa zaidi nawashukuru sana kwa kujitokeza na kushiriki zoezi letu.
Najua ndani ya mji wetu kuna mamlaka ya mji mdogo, na juzi juzi tulikaa kikao, watapewa elimu watu wenye mifugo isizagae, lakini pia kuna faini pia zinajulikana. Kwa hiyo viongozi watapita kwenye vitongoji vyote vya mjini kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13, watafanya mikutano na wananchi. Kwenye ile mikutano watajadili mazao marefu, lakini pia na swala la mifugo kutokuzagaa mjini. Kwa hiyo mambo mengi pia tutapewa elimu kwenye vitongoji vyetu ili angalau tutunze mazingira vizuri. Tutazungumza mambo ya usafi huko kwenye vitongoji kama wananchi, lakini hasa kwenye eneo la soko tumepanda miti leo. Kama mwenyekiti wa soko sasa niwahakikishie kwamba hii miti itatunzwa na kila aliyopanda mti kwa utaratibu wetu atailinda hiyo miti yake mitatu. Tukikuta mmoja umeshakauka, utaenda kutafuta unarudishia. Kwa hiyo wadau, tuhakikishe kwamba kila mtu aliyopanda mti unakuwa na unatunzwa.
Mnachokiona tunakifanya hiki cha upandaji wa miti ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba amesitisha sherehe zile za 9 Disemba kitaifa, badala yake akaelekeza katika ngazi za halmashauri zote tufanye matukio ya kijamii. Matukio ya kijamii ni yepi? Ni kama haya ya upandaji miti. Tunapanda miti katika maeneo ya jamii wanayotumia. Sawa sawa. Tumepanda hapa sokoni, lakini tunakusudia siku ya Jumatatu ya 9 Disemba yenyewe tutapanda Tumaini. Kuna mtu ambaye hajaifika Tumaini jamani? Kama ushawahi kufika kule ama una matarajio ya kuweza kufika siku yote, tunajua lazima wewe utaweza kufika, hata kwa kusalimia mgonjwa ama wewe mwenyewe mgonjwa.
Lazima twende tukaweke kijani katika eneo lile. Lakini stendi pia tutafika. Kwa siku ya Jumatatu tutapanda kule Tumaini pamoja na stendi. Tujumuike kama jamii tuweze kupanda miti kama ishara ya ukumbusho, kumbukumbu miaka 63, 9 Disemba 2024 kwamba tulipanda au tuliweka jambo fulani la kijamii ambalo ni la kumbukumbu. Sawa sawa. Lakini tutakuwa na mdahalo. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tufanye midahalo 61 mpaka hivi sasa. Tulianzaje? Hapa katikati tumepitaje? Na hivi sasa tukoje?